Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, pengine utazani tumepotea, lakini ukiona kimya imeingia, fahamu kwamba tunatembea. Baada ya maeneo ya Rwenzori, basi tunaelekea tumetembelea maeneo ya Eringeti
Anatembea bien 5 mètres. Hata kama
na baadaye tukaenda Luna upande wa Ituri ambako tunakutana na baadhi ya wananchi. Habari.
Nzuri papa.
Wewe unapiga nini?
Niko natengeneza kafe papa.
Kafe. Mama.
Basi sie bazee kazi yetu.
Uko na menya mhogo?
Eh.
Sasa wengine washakimbia, wewe usharudia kwako?
Shakarudia eh.
Na sie bote tuko bakimbizi tu.
Hapa ni kwako?
Hapa hako kwangu.
Na sie tuko tu bakimbizi, tunakuya tu kuikala hapa juu ya kutafuta fasi ya kuikala.
Mm.
Hangaika tu.
Bina ni nini nasema?
Ni kafe.
Kisha utaifanya nini?
Nitaitwanga naikunya, nitaitwanga na kwa poussière.
Mzee, habari yako?
Mzuri baba.
Nipe jina yako niambie hapa ni wapi?
Hapa ni Luna. Hapa njo Luna. Luna njo.
Niambie hali ikoje hapa?
Hapa hali hapa hakuna magumu tu tuko naye ya kifo ya kuchinjiwa, magumu ile tu tuko naye, hatuna usalama. Usalama haiko papa, tuko naisha.
Hapa Luna ni Muituri, ni Kuituri.
Ni Turia. Ndio.
Niambie, nielezee kinachopitika hapa ni nini?
Hapa kinye napitika kwetu huku iko njo vita ya Nalu kutumaliza. Ha? Nalu kunatumaliza, hatuna magumu na Nalu, hatuna deni na Nalu, tuko na kuteketea, watu biko na tuko naisha. Hapa tuko nahangaika sawa popo, hatuna nafasi ya kuikala. Hey, hapa unanikuta hapa nilishatembea dunia mzima, mimi nakosa kama niikale wapi hali
Kwako ni wapi? Kwako ilikuwa wapi?
kwangu ilikuwa Eringeti. Nisaka toka kule niko nahangaika tu hivi tu, hali ya Nalu tu iko natufukuza fukuza kutuhangaikisa hivi.
Mbona Eringeti kumerudia salama? Sasa kwa nini ulikuja hapa tena?
Hapana. Wa Eringeti hakuna usalama Eringeti na huku yote hakuna usalama tu, iko tu kahewa kidogo njo yenyewe napita tu kidogo sasa. Ile njo tuko nasikiliza kahewa kanapita tu kidogo. Hatuyaona kwanza.
Mmekuja hapa juu jeshi imekuja hapa ama?
Ha?
Mnaishi namna gani hapa na wasoda hapa?
Hapa tunaishi kwanza na basoda, tuko kwanza mzuri kwanza. Ndani ya siku kidogo tangia basoda biko hapa tena, tuko kwanza mzuri, hakuna shida ingine kwanza.
Mmefanya miezi mingapi?
Hapa basoda banye tuko na baba sasa, tulishafata mwezi karibu 5 kule.
Kumesha siku ngapi hawaue watu?
Ilishafanya siku mingi tu.
Hawaue tena watu.
Hapa kwanza kuluna na Eringeti, fasi ingine ingine kwanza tu yasikia, isipokuwa tulisikia batu bakiena tu banaisha au kumaitatu kubapori ya mbali huku.
Jina lako mzee?
Jinango ko Jalui.
Mzee Jalui.
Jalui.
Yuko natengeneza kafe.
Mimi natengeneza kafe papa. Ile iko chakula ngo mie mzee. Amani kwa ile mimi natwanga mimi nakunya ye. Na nipatia ka nguvu ya kazi juu niko mzee.
Na hii ni nini? Ni mapulunge?
Ni mapolonge.
Unazifanya ka nini?
Ile tunasagisaka ye tunapata mbegu ya ndani ya kule ndani njo tunauzisha tunapata chumvi.
Mama, sasa hii mhogo ilitosha.
Koshamba.
Eh?
Koshamba
Mshamba
Hauna watoto hapa?
iko na batoto banatembea kidogo.
watoto vashatembea.
Bon, sawa. Mimi napita mie.
Sawa.
Ndio papa.
Vraiment pole sana, muendelee tu, jeshi itawalinda hapa.
Kweli.
Basi papa.
Okay. Bon. Na nyinyi mnaenda mshamba?
Eh.
Wapi?
Sapesi.
Ah, habari hapa.
Mzuri.
Oh, hii ni nini? Unaenda tega mambeba? Eh? Mnatega ziko wapi mbeba?
Ndio wanaenda tega.
Hamna zenye zishakufa.
Tunaenda angalia hivi.
Eh? Hamsomake tena?
Biko kukonje.
Ah. Mama, habari yako?
Mzuri.
Unasema unaenda lima wapi?
Sebese.
Eh.
Luna karibu na mwisho wa gudro.
Si ni Luna. Eh.
Mwisho ya gudro kule.
Hali ikoje hapa?
Eh?
Hali iko namna gani hapa?
Iko mzuri kidogo.
Mumepima avuta kahewa kidogo?
Eh.
Ah. Sawa, mwende. Unatembeza kinga? Sasa tuko katika mji wa Luna. Nyuma yangu unapoona hawa ni wakulima, yani wakazi wa hapa ambao wanakwenda mashambani. Wakazi hao wanasema kwamba wamejaribu kuwa na imani ndogo baada ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na UPDF kufika maeneo haya. Baadhi yao wakiwa wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki kutokana na mashambulizi ya ADF, lakini bado ikiwa kugumu. Hii ni kutokana kwamba kuna operation kabambi za kijeshi zinazoendelea mkoa wa Kivu ya Kaskazini inayopelekea wapiganaji wa ADF kukimbilia maeneo haya ya Ituri, hasa eneo hili la Luna. Ni vigumu watu kuelekea kwenye mashamba hapa kama vile wanavyoeleza. Makazi ya watu yamebaki wazi, sehemu kubwa ya wakazi wakienda kujikusanya pamoja katika mji wa Luna, lakini wakienda kwenye mashamba kutokana kwamba jeshi limeweka wa askari pembeni pembeni ya mji na operation za kijeshi zikiendelea kwenye misitu.
Mimi jina yangu Mbusa Kikanya Filemon, na hapa tuko kwenye ndani ya Ituri, tuko ku deuxième barrière ya mpaka ya Ituri na Nord Kivu.
Tunaona hii mpaka tuelezee ile ni sehemu gani na hii ni sehemu gani na namna mnavyoishi hapa.
Kwanza hapa tuko ndani ya Ituri tayari. Hiyo hapa iko barrière ya péage route, mpaka inakuwa hiyo barrière ya hapa juu, na hapa deja tuko ndani ya Ituri. Na hapa tunaishi tu hali yetu ile ya vita tu ya sécurité.
Magari inapita hapa.
Gari haipitake tena,
Hapa hakupita magari.
gari haipitake tena.
Na hizi pikipiki zinapita kutoka wapi?
Hizi pikipiki hapa, pikipiki ndio inapitaka hapa. Wanaendaka Komanda, wengine wanaenda Ndali au Tomabere, Ndimu na Idou.
Na hali ikoje hapa?
Hali iko mbovu sana, hali iko hivi. Ishaleteaka vile watu kuoga sana kuona gari haipitake tena karibu miaka 4 gari haipitake. Tunabaki tu hivi njia, hata ukashuka hapa hivi utakuta pori imejaa kwenye njia. Njia pia iko pia mbovu. Njia
Kama kilomita ngapi kufika kwenye pori pale?
kufika kwenye pori hapa nadhani inaweza kuwa kilometre 5 hivi.
Majani imeota ndani ya barabara.
Majani imeingia kwenye barabara. Yaani watu wanapita kwenye njia ndogo hivi.
Sasa nyinyi kama mko hapa mnafikiria kitu gani kinaweza fanyika?
Sisi tunafikiria serikali ichukue maamuzi, ichukue kamate kazi yake kwanza zaidi sana operation biko nafanya mzuri, tunaona kameme hali ko bien, lakini watu bangali naoga kuona gari haipitaki kwenye njia.
Kuna jeshi la Uganda UPDF limekuja hapa na jeshi la Kongo. Je, mna imani pengine itarudisha usalama ama mnaonaje huu muungano wao?
Sisi muungano wa UPDF na FARDC antuka iko vizuri sana, kwani tangu waliungana tuko naona wako nafanya kazi kameme, tuko kimya malgre iko natokea huku na huku kwenye pori, lakini hapa kwenye mwingine tuko mwa kimya.
Hii mgini inasema Luna.
Hapa ni Luna.
Hii ilikuwa ni hotel, ilikuwa nini?
Hapana, hii ni ofisi. Ni ofisi ya DGRK.
Kuna manyumba mengine naona kama watu hawapo.
Watu wameshakimbia hapa, watu wamekuwa ndani ya manyumba hapa, watu washakimbia.
Sasa na nyinyi hamkimbii kwa nini?
Sisi tunakuwa hapa tu, watu jinsi unaona watu wale banaendaka hivi, banaendaka shinda tu magharibi banarudia.
Eneo hili la Luna watu wameanza kurudi wamoja wamoja tu, na wengine bado wakiendelea kuwa na hofu. Lakini muungano wa jeshi la Uganda UPDF pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwa wamewasili na kuwapa tumaini mpya wakazi, lakini wakulima bado wakiendelea kuwa na hofu.
Neema.
Naona unabeba mizigo. Unaenda wapi?
Kwa shamba.
Ha?
Kushamba.
Unatoka wapi?
Mimi natoka tu hapa Luna.
Mluna hapa. Kisha unataenda mshamba wapi?
Oku Luna tu.
Sasa mama, nielezee kwa urefu hali iko namna gani, na je, mnaishi vizuri ama mnaishi kwa wasiwasi? Nielezee kwanza kwa urefu.
Kwa kweli hatuko naishi kwa hali ya mzuri. Tuko naenda kushamba na woga. Hatuende vile mbali, mtu kaenda mbali, saa ingine hautarudia, ubiona bakilia tu kule kushamba. Hatuko naishi kwa hali ya mzuri.
Kubakilia kushamba ni kusema nini?
Kukufa.
Nielezee naendaje?
Sijue kama metaelezea we namna kani. Niye njo bakubwa ya ichi. Niye njo mwangalilie sie hali ya hewa na mgini yetu itengenee, turudie kuba mgini yetu, tuache kuhangaika kutoka mbali na kwenda tena kushamba kurudia kubebana na mzigo. Niye njo mtuangalilie. Si hatuna nye tutasema na niye njo bakubwa.
Yaani kubakia kushamba wanaweza kukuua kule, wanakuua.
Sama unaweza enda mbali kushamba, unaenda kutana kule na adui, unakufa. Njo tuko natumika tu pembeni ya mgini.
Kwa hiyo hapa bado mko kwa wasiwasi.
Tuko tu kukiwashiwashi, basi salama iko wapi? Mtu haiko kwake. Mtu anaacha kwake. Hapa tuko huku, tuko bakimbizi. Huku njo kwenye tunaishi huku chini.
Kwako ni wapi?
Kwangu iko Idou.
Idou. Ni kilometre ngapi na hapa kufika Idou?
Iko kilometre mingi.
Umefanya miaka mingapi umehama kwako?
Miaka 2.5 hii.
Na watoto wako wapi?
Watoto biko tu hapa.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto. Watoto biko mingi. Mama mkwango vile alikufa tu huku. Tu ndani ya hali ya vita tu ya kukimbia kimbia ile. Badui balitokelea sie. Hapa tu kubalabala hapa kwenye tulikuwa na ikala. Bakamubana banamuua. Tena banaenda uye mbali kupori.
Lakini mlipata maiti yake?
Tulipata.
Mlimuzika wapi?
Tulimuzika tu hapa. Shefu wa mgini ndio alituletea fazi.
Sasa mnaonaje hii hali na kitu gani kinaweza fanyika?
Hali haiko mzuri. Hali haiko mzuri, naomba mnatukazania sana, tunateseka. Tunateseka sana.
Nyinyi mnaishi hapa Kuituri?
Tunaishi Ituri.
Na manyumba nyingine hazina watu.
Nyumba hana watu. Usionaona nyumba watu wanakuwa moja moja tu, usionaona saa mama hii. Nyumba iko naanguka papa, nyumba iko naanguka, watu habiko. Unaona tuko nateseka bure bure hivi mpaka hivi tuko nateseka.
Eh?
Tuko nateseka, nyumba iko navunjika bure hivi. Unaona? Bila mtu. Unaona? Ba nyumba bana. Habana batu ndani.
Sasa nyinyi wakazi wa hapa Ituri mnaomba nini kama Luna kama wapi? Eh? Njoo
Sio wakaaji wa Ituri. Tunaomba salama na amani na turudie kwetu.
Njoo ile.
Ile njoo tuko nalia sana. Tunapenda amani. Kila mtu arudie kwake. Tunateseka, tunaacha manyumba yetu, tuko na kwa nalala kwa manyumba ya kulipa, tuko bakimbizi, hatuna franga.
Unasema tunaona hizi nyumba zote zimeota majani.
Ile pale mtu haiko pale.
Inaota majani. Basi mtu ataikala hapa je?
Mtu haiko pale papa.
Yaani unaendaka mpori, unajua wanaweza kuuya kule.
Eh? Si tunaendaka tu tufanye nini? Kutafuta njala. Utashinda mchana mzima. Ompali ya kubakia huku, omo uende tu kupori. Uende utafute, ulime kidogo, upande kamuoko, upate sombe. Utabakia huku utakula nini? Hakuna pesa. Batoto biko narudishiwa kwa masomo. Njo sie tunalomba yetu tu salama na amani ingie ku Kongo yetu, kuituri yetu, turudie kwetu. Turudie kwetu, tunateseka. Mwaka 2.5 tuko tu ndani ya kuteseka. Wakubwa mtuangalilie sana. Mtuangalilie sana turudie kumakwetu.
Sawa, sande na pole.
Ndio.
Mwende mshamba.
Ndio.
Asante.
Sawa, poleni sana.
Sawa papa.
Mama na wewe pole pole.
Ndio.
Naona limaka?
Tunalimaka papa. Kazi yetu kukulima. Siku balimai. Sasa tuko nateseka sana papa, tuko nateseka. Utaenda kushamba, tuko naenda tuko roho ngufu, tuko na batoto, batoto tuko nakosa kaa tukule nini? Batoto tuko na boko nalia njala, baingine boko nafukizia ku masomo. Tuko nakosa kama tulale namuna gani? Dunia tuko naomba tu amani. Amani arudie kwetu. Mtu yote arudie. Arudie fasi ile na kuwaka. Tuko naomba tu amani.
Na wewe mama, kuna familia yako waliwaua?
Baliua.
Baliua nani kwako?
Kwangu baliua nane papa yangu, banaua dada yangu. Nifanye nini papa? Njo tuko naomba tu amani turudie kwetu.
Mnafikiria nini kuhusu hii ADF?
ADF tunapenda hivi aende, kama kukuua bamuue. Tunapenda tu amani.
Jina lako mama?
Jina yangu ni Sezikana Edita.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa wapi? Oku Kongo.
Ni wapi kwako huku?
Kwangu kwa kule nini oku nini hapa nini hapa. Hapa Luna chini hapa.
Hapa ni Luna.
Hapa chini.
Ndio umehama kule?
Tunahama oku basi, oku batu yote haiko. Tuko oku. Ona tu batu yote hapa, ona tu. Si batu yote tunaenda oku.
Hivi huku kulikuwa watu?
Hapa hivi yote batu, hapa hivi yote batu mpaka kule hivi yote mpaka kuteremkia kule chini kufika Sepese Ndalia kuenda.
Njo yele sasa si batu yote tunakazana huku kumuji ya Eringeti huku.
Lakini tangu FARDC imefika hapa na UPDF, mnaona namna gani?
Pale tunapata kwa salama kidogo papa. Wakati ADF nani anafika tunapata usalama na ile tuko naingia kushamba. Wakati nyapa kuingia kushamba hakukua. Si batu yote roku yulu yulu. Utaenda kushamba hata kufika hata hapa hapa batu hapa hivi kufika hapa ilikuwa nguvu. Hapa kufika hapa ADF anapitaka hapa. Anapitaka pale chini, anapitaka kule chini. Sasa tutabakia namna gani? Njo ile oga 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 kabisa kabisa papa. Kufika hapa haiko. Wakati FARDC nafika hapa na ule nani
UPDF.
Njo sasa tunapata kwa usalama kidogo, njo tuko naingia kupori, utasoloma mbio mbio unatoka.
Hivi mnaenda saa ngapi, mnarudia saa ngapi?
Hapa unaenda sasa hivi kufika basa 4 basa 5 na ushafika. Usichelewe kupori, usibakie kupori.
Mnalima karibu na jeshi ama mnaenda mbali kidogo na jeshi?
Bo, jeshi iko kule mbele, si tunalima tu hapa hapa hivi. Huwezi enda mbali. Basi ile ba nani bakubwa yetu ba hapa banafika, njoo batu bako naingia mbali kidogo. Kambali kidogo unasoloma vile mbio mbio na unatoka. Njo tuko natafuta amani papai. Amani.
Sawa mama, enda mpori.
Ndio.
Pole pole.
Ndio. Tuko nateseka papa. Ndio.
Sasa mama, unasema unaenda mpori wapi?
Nenda huku chini ku Shefu Didase.
Ha?
Ku Shefu Didase huku njo mimi nalimaka shamba.
Ni mbali ama?
Iko tu mbali kidogo. Kutoka hapa na kwake iko tu safari.
Unasema wasiwasi yenu ni nini?
Wasiwasi yetu tuko naingia kushamba na woga. Tuko natumika kushamba huko na shituka sama hautamalizia wakati yako ya kutumika unarudia juu ya woga. Mtu hautumike kwa usawa kwa gizi mtu anatumikaka anafanya kazi yake na mona anapenda kutumika haiko hivi.
Umepoteza unasema nani na alikufa namna gani?
Mama mko yango alikufa, wadui walitoka kupori wakamkamata kumugini tu na kwenda uwa mbali kumatuna.
Alikuwa anaitwa nani?
Manjause Marcelina Poloto.
Hapa kuna jeshi la Uganda limekuja hapa na FARDC. Hii inaweza waletea tumaini kidogo ama mnaona namna gani?
Bo kufika ya ba FARDC biko hapa Katolike na ba UPDF biko kule mbele kunini kusepese na bengine biko hapa kwa shefu Didase bale njo banapima kuletea sie kutulia kidogo, tuko nalima tu kukiwanja
karibu na kwenye wako.
Karibu kwenye biko.
Mama, unasema mnaomba nini?
Tunaomba amani, tunaomba amani, kila mtu arudie kwake. Tumeteseka sana.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC likiendelea na doria katika barabara ya Eringeti Kainama ambako kumetokelea kisa cha hivi karibuni cha kuchoma gari pamoja na pikipiki kushambulia kijiji cha Bango.
Bo tapete répondez cargo.
Tempête Faucon. Tempête Faucon. Si bango wana bakozi yango kozwa. Tuka bango ba. Ina mzoi.
Alapaindi
Ha? Sisikie jina?
Mzee Sidala.
Ndiyo. Hapa ni wapi?
Hapa na Luna.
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 Tuambie hali ikoje hapa? Hali iko namna gani?
Bo, kwa siku mbili kwanza tuko kimya kidogo. Kwa siku mbili kwanza tuko kimya kidogo kabisa. Tuko kwanza kimya kidogo. Hakuna tatizo ingine kwanza pembeni pembeni kwanza tuko sikia ndani siku mbili ile tuko kimya kabisa.
Mbona tunaona manyumba watu hawajarudi hapa wote?
Kufuatana tu na hali ya oga tu, lakini ndani ya siku mbili tuko kimya.
Wasoda wako huku?
Wako.
Tunasikia ADF inakuja inashambulia watu huku, ni kweli? Tuelezee inakuwaje?
Bo, kwa sasa kwanza tuko kimya kiji tuko nasema.
Kumeisha siku ngapi? Kumeisha siku ngapi?
Tuseme tu kadiri ya ba mwezi tatu tulishamaliza kukimya kidogo.
Hivi unaenda mpori?
Babu yuko naingia kupori, akuingia ndo haiko kilometre ama 10. Mimi sasa biko naingia kupori kama kilometre 1, mtu naingia kupori na hinga narudia bila tatizo ingine.
Hapa jina langu Elwa Maswene na hapa ni Luna.
Luna.
We.
Luna, watu wenyewe wajua, wanaweza sema Luna ni wapi, ni wapi? Tuelezee Luna nini?
Luna iko ku province ya nani ya Oriental. Province ya Ituri. Ndiyo.
Ama sehemu moja iko Ituri na sehemu nyingine Nord Kivu.
Hapana, Luna kuna Luna moja ya iko kule kwa nani ku nani ya Kivu iko Luna Baungatu na hapa ni Luna Eta. Luna village Luna Samboko. Na sasa quartier ni quartier ya Luna.
Na hapa mnaishi namna gani?
Bo, kwanza kwa sasa afadhali. Me tu madui watu abahinge kushamba mbalimbali ko tu kulima ku jardin, unaona kwa kike watu unalima tu kwa kiviwanja.
Na hii hali imefanya siku ngapi? Tuelezee kwa urefu. Mbele ilikuwaje na leo ikoje?
Basi iko depuis 2014 tuko tu depuis 2014 mpaka leo 2024 tuko tu ndani ya haja haja kulima tu kwa viwanja, batu kukufa kuna manake ya kusema.
Lakini kuna operation za kijeshi, UPDF na jeshi la Kongo hawako hapa.
Bo biko na njo kwa maana mimi nakuelezea afadhali kwanza kwa hii masiku ndio tunapima kwanza kukunya. Meme kwenda kwa mbali hapana, tuko na hinga tuma mwisho ni 200 300 metre, hatuingie mbali kabisa.
Mnaogopa nini?
Kwani tu madui bachangali tu kando kando tu. Batakukuta kule banakubeba, okay, banaenda na wewe. Bali beba mwingine mwanamke hapa sasa hivi. Banaenda naye mpaka sasa hayapatikana. Na baliua mwingine hapa ku 50 metre. Ndio kwa maana balitia pale majeshi yetu ya Kongo na jeshi ya nani ya Uganda pale. Mimi kabisa hapa tulikuwa tuko hali maono.
Sasa mnaonaje hizi operation za kijeshi ya jeshi ya Kongo na UPDF hapa?
Hapa afadhali kwanza inatumika.
Wanani?
Wajeshi wa Kongo na wajeshi wa Uganda.
Eleza kwa urefu. Unajaribu kueleza, hapana ukatakata maneno kidogo.
Ambo.
Unajaribu kueleza yani mtu aelewe.
Ndio majeshi ya Kongo iko natumika kabisa. Majeshi yetu ya Kongo iko natumika kabisa.
Na UPDF
Bo, na biko natumika tu.
ndio, lakini nakuuliza nyinyi kama wananchi mnaonaje huu muungano wa jeshi la Uganda UPDF na jeshi la Kongo?
Bo, kwa huko kwanza wanasikilizana kabisa.
Wanani?
Wajeshi ya Uganda, ndio, wajeshi ya Uganda na wajeshi ya Kongo wiko nasikilizana kabisa, wanatumika vizuri kwa ngambo yetu huko kwetu ku Ituri.
Ndio lazima uunganishe maneno.
Ku Ituri kabisa.
Nini kimebadilika? Nini kimebadilika tangu wafike hapa?
Bo, kwanza kwa barabara hatusikie tena manani mambiskade kwa barabara kwa kwenye waliwatia kunjia mambiskade haziko, wiko na uwa tu watu ndo kule kumaporipori. Meku barabara kabisa kwenye wajeshi wiko hapana. Ndio.
Hali ilikuwa namna gani?
Hali ilikuwa mbaya zamani kabisa. Barabara unapita masasi kukichwa, motari magari choma magari ovyo barabara kabisa, walikuwa na choma mbaya sana. Ndio.
Lakini leo
Bo, afadhali kwanza kubarabara mtu kunapita. Me kule kumashamba ndani biko na uwa tu watu. Washamba mbali kule ndani biko na uwa batu bachangana kufa tu.
sasa jeshi haijakwenda huko.
Bo, bana ndaka basi wale ndio wa terroriste wanaenda wanaingia huku, wataingia huku, utasikia leo wiko huku, alibatenda tia kambi kule, utasikia wiko huku, manake hawana nafasi kwenye utasema tunono hapa ndio kwenye watatokea. Hapana, ni wabandi kabisa. Moya kusema tunono kuyua kama biko wapi, hapana.
Mnaweza omba nini?
Msaada tu ya majeshi tu pour que vita ikuwe tuende kusalama, watu wahinge kwa mashamba hapa.
Unasema
Tunaomba usalama. Watusukumie majeshi waingie, watume kama watatuma mavitu gani, watu waanze waingie kushamba. Meko leo kabisa tuko nalima nzoku maviwanja.
hapa kuna watu wengi ama tu ni watu wachache?
Watu wiko wengi wanakimbia ndio kule kwa Eringeti jua nani ya vita. Watu wiko, unaona manyumba ziko huko. Mtu anakosa kama utakimbia ku kilometre moja unakimbia mgini. Itabidi tena urudie tu ukiwa ulima. Angalia hapa ni kwa nani ya pastor. Ona kwa gisi muhogo na komala. Kwani hakuna manake mwaye ya mtu kuikala hapa, basi hautajua kwenye adui atatokea.
Na hao watu wako napita hawa wanabeba mapanga nini, wanaenda wapi?
Wanahinga wanaenda kwa mashamba yao, walikuwa wa huku, wanaenda kulima tu kwa parcele zao. Ilikuwa wa huku mpaka kule chini, watu walikuwa mingi sana ndio mwaya ya kubakia kule ila shirikana tu mwa aende atafute tu kwenye atapata kasongo. Ndio.
Na hali ikoje kwa jumla? Hali ikoje kwa jumla?
Ni ichangali mbaya kwani hatuyarudia kwa manyumba. Ndio.
Mnahitaji nini?
Tunahitaji salama.
Nyinyi mnafikiria kwamba siku moja hii ADF itaisha ama mnafikiria nini?
Bo, kwa Mungu na pamoja na wajeshi yetu tunafikiria tu itaisha tu. Kwani tunaona wajeshi yetu wiko na kazana nao kabisa. Itaisha.
Na hao wanajeshi wa Uganda mnaishi nao namna gani?
Bo, tunaishi nao tu. Tuiko tu kule chini, tunaishi nao. Hawana matatizo mingi sana kuhusu ng'ambo yetu sisi.
Inafika wakati nao wanaenda porini.
Wanaingiaka. Wakati waliua pale mama baba pale hivi tuliingia nao na wajeshi wetu wa Kongo pale hivi niko hapa kwa Katoliki tuliingia mimi na wachefu bengine na wajeshi ya Uganda na jeshi wa Kongo, tukakutanisha wameua mtu tayari na wamekimbia kupori.
Unasema jina tena?
Elwa Maswene.
Wakazi eneo hili kwa jumla kwa upande wao wanasema kwamba wanachokihitaji ni amani. Hii ni MTV.